Mola anazungumzia maisha haya akianza na sura hii ndogo kabisa. Mwanadamu kwa kuwa hajayazoea kwa vitisho vyake, kwa sababu jua tumelizoea linatoka east kuelekea west, siku hiyo jua litatoka west kuelekea sehemu za east. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atajiuliza kuna nini? Ardhi itatoa kila kitu ambacho kwamba kiko ndani, kila kitu ambacho kwamba kiko ndani ya ardhi kitatoka kiwe juu. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atajiuliza mambo gani haya hatujazoea kuyaona, lakini ndo maisha ya akhira yako namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena kwenye sura nyingine, idha shamsu kuwirat, jua pindi litakapokunjwa. Leo twaliona masha Allah linatoa mwangaza, lakini litakuja kukunjwa lile jua kama lile. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema Allah subhanahu wa ta'ala atazikunja mbingu saba. Hizo mbingu saba atazikunja, atazondosha ardhi saba. Hebu fikiria ni maisha aina gani leo tuishi kwenye ardhi, itakuwa kata hakuna tena ardhi. Watu wanaishi kwenye ardhi ya chuma, ardhi ambayo kwamba ni shaba. Sasa hapo ni kila moja kulingana na amali yake, lakini tuelewe yako na maisha haya yatafika na tutaishi ndani yake.